Kwamba tunaarifiwa kwamba serikali imeweza kuagiza Wakenya kuvaa vitamvua kila wakati wanapoenda madukani na hata wanapotumia magari ya umma kama njia mojawapo ya kujilinda na virusi vya corona. Hii ni hali ambayo sasa imepelekea kuchipuka kwa ubunifu wa aina mbalimbali za vitamvua hivyo. Lakini je, mtazamaji, umuhimu wa vitambaa hivi ni upi? Enock Sikolia anatueleza zaidi na pia inavyostahili kutumika.
Tangu kuanza kwa janga la korona, Wakenya wamekuwa wakielezwa kwamba hawafai kutumia vitamvua kama sio wagonjwa wanaohudumia wagonjwa wasioweza kuvaa au kufanya kazi katika kituo cha afya. Sababu nyingi zilitolewa, lakini sasa kuna mabadiliko katika kanuni hiyo.
But we are not saying that people should be sitting around waiting for masks to come to them. Wananchi now have been given freedom to make them. And we have said these things should be made as cheaply as possible. As you have seen, people are even producing their own for a shilling.
Sababu kuu ya mabadiliko hayo ikiwa kwamba kunao ushahidi unaoonyesha kwamba virusi hivyo vinasambazwa na watu ambao hawaonyeshi dalili za maradhi. Alex Omondi alifika katikati mwa jiji la Nairobi kutafuta vitamvua kadhaa ili kujikinga na kuikinga familia yake dhidi ya maradhi haya ya korona.
Nimenunua zingine kama hizi hizi, nimenunua sasa ingine kama hizi napelekea watoto. Nimenunua tena kama hii ingine kama hizi nimenunua sasa, ndio nitakuwa natumia kama nimejipanga.
Lakini tulivyozidi kupiga gumzo, Omondi aliona kitamvua alichokuwa anatafuta kwa hali na mali,
Wale wa maski, wale wa maski hapa ile.
kile kinachotumika katika shughuli za upasuaji hospitalini. Ingawa alikinunua, bei ya kitamvua hicho ilimkata maini.
Lakini sasa hii tunauziwa 150. Sasa when the price can be lowered, kila mtu atakuwa anaweza ku afford, kwa sababu tunaambiwa haifai kutumia more than 8 hours. Inafaa utumie tu for a certain period, alafu unatumia unanunua ingine.
Kitamvua huzuia maambukizi kutoka kwa mtu aliye na virusi vya korona. Swali ni je, iwapo mtu amevaa kitamvua na mtu akohoe kikohozi chake kikimrukia mwingine, kutakuwa na maambukizi au la? Daktari Kevin Witkins anasema kitamvua kinafaa kumkinga, lakini inategemea iwapo kilivaliwa vyema na jinsi kiliondolewa mwilini. Hapa anamfunza mwendeshaji bodaboda jinsi ya kuvaa kitamvua.
Kitu ya kwanza, ipeleke hii ingie ikaribie kwa mapua, ipande ya juu. Aha, hivyo. Baada ya hapo, ningependa uchukue hii strap uweke kwa mapua hivyo, then ushike pande ya chini hapa, vuta chini. Aha, then chukua hii pande ingine, eka kwa shukisha hii ifunge ndevu kabisa, iende chini kabisa, lakini hii pande ya juu, aha, inafaa kufunga ma. Sasa finyilia hii waya vizuri na vidole mbili, finyilia vizuri, isil kabisa hivyo, then hii iende chini hivyo. Kila wakati unavaa, mapua ifai kuwa nje ya mask, na pia hii pande ya chini inafaa iende chini kabisa.
Kikivaliwa vyema, kitamvua hunasa unyevunyevu au mate kutoka kwa mtu anayekohoa na kuyazuia kuingia mdomoni au puani mwa mtu aliye mbele yake. Habari njema, sivyo? Ila kusalia salama kunategemea jinsi kinavuliwa.
Unaweka kwa mkono, unarudisha, baadaye unaosha mkono hivi, unafanya hivi, unapitisha juu huku huku hivi, unaosha hizi hivi, unafanya hivi. Baada ya hapo sasa unashika hizi strips, shika hizo strips sasa
Zote mbili.
Zote mbili pamoja, ishikilia hapo, hapo kando, toa polepole, then unairusha kwa dustbin.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.